Nikijua wakati huo ukifika pia nitamsifu kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Natumai pia wewe tutakuwa na wewe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kibali hiki, kwa jioni njema tunanena na tutaumega mkate wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia meza ya wachungaji kwa nafasi hii, juu si kawaida kote tulikuwako, ama vile mwenzangu alikuwa anatoa ushuhuda hapo awali, hakupata nafasi hii kama kanisa lingine lile. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru meza ya wachungaji kwa jambo hili, kwa kuwa kila mmoja anapata nafasi na anapata nafasi yake ya kujiexpress ama kutumika katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupo tumebarikiwa, tumepanguzwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nikiruka najua kwamba nimepanguzwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo awali nilikuwa nalia nikikunywa kanusu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nalia nilikuwa huko ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. But leo namrukia Bwana kwa kuwa nimepanguzwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuseme amina mzuri bana. Kama tunamjua Mungu tunayotumikia. Amen. Siku ya leo tutanena kwa ufupi kulingana na wakati wetu, tutajaribu kuutumia vile upasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiende sana kwa maneno, lakini tujue ujumbe wetu ni hekima na maarifa, ufahamu, akili hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake linasema usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi ama kwa kazi zetu tumekuwa tukijitegemea sisi wenyewe. Tunaona kama ni mawazo wetu ama ni hekima ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawaambia kweli, Mungu ndiye amekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unacholiga nacho Mungu ndiye amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo siaibike kumrukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Bwana kwa matendo yake makuu. Tusomee Ayubu 28 mstari wa 12. Si ati na sote juu ya uoga. Nikurukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mseme aliogopa pala. Bwana alikuwa na sweat sweat hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hiyo Ayubu mstari wa 12. Verse Ayubu 28 mstari wa 12 fikisha hadi 4 hapo.
Biblia inasema, bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. 14. Vilindi vyasema, haimo ndani yangu, na bahari yasema, haiko kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Fikisha hapo. Kanisa, hekima inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu watoka wapi? Bali nasema haijui tokako. Vilindi vya maji nasema havijui. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunavyojua hekima kunazo mingi duniani hii. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo hekima ya binadamu, kunayo hekima ya Mungu, na ndio tunataka tuangalie siku ya leo. Na kuna hekima ambayo shetani huingiza watu wake, anawapa hekima ya kiushetani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa wewe upo hapa, unayo hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi leo tunaangalia hiyo hekima inatoka wapi? Kwa kuwa Mungu ndiye anayepeana hiyo hekima na hakuna popote unaweza ipata. Tukifunzwa pale awali darasani, mwalimu atuambia dunia ilitoka kwa mzunguko sijui wa sere hizo zote. Si unaelewa hiyo geography? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa pia tuko na walimu. Bwana Yesu asifiwe. But hiyo haikuwa hekima ya Bwana. Juu anasema Roho wake ndiye alikuwa anatada. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza na ikawa ameseparate hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu aliniambia ati nilipotoka mimi nilitoka kwa Homo Haleluya. Hata unaweza saidia. Kutoka kwa mo alafu kaenda kwa mo. Na ndio wanasema ati siku ya leo mwenye anatembea hivi ndiye alikuwa latest kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliumba mtu na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza tope ili ukawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo nakwambia tumrukie Bwana. Wewe unalegea tu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hujapata ufahamu kwa vile ulivyotoka. Bwana unatumia ile hekima ya mwalimu. Na mwalimu aliyeko hapa na syllabus, alienda akafunzwa ili akufunze wewe, lakini Mungu ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee tupate kidogo tu, tusomee Methali 19:20.
Biblia inasema, sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Sorry, nasema Methali 3 19 to 20.
Sorry. Methali 3.
19 to 20.
Samahani, tumefika hapo. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yadondoza umande.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hekima yake aliweka misingi ya nchi.
Misingi ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu alikuambia misingi ya nchi ilitoka sijui hiyo gases ikashikana ikapatana, hiyo ni vyole na ni vyole yake. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hekima alizotoka nazo ambazo alifundishwa, lakini Biblia inasema kwa hekima yake akaweka misingi ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maarifa yake akavigawanya. Haleluya. Kiswahili si chetu. Akavigawanya vilindi. Bwana Yesu asifiwe. Na mawingu kudodoka. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia umefunzwa na science ukaambiwa ati when vapor come up ndio unapata ati kunanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vapor, wakati Elijah alisimamisha mvua miaka 3, hakukuwa na vapor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo vapor hata hiyo wakati Elisha alisimamisha, lakini aliomba Mungu kusinyeshe kwa ajili ya dhambi za Wanaisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ile matendo waliyomtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile science, mimi nikiulizwa ama vile tu Mungu amefunulia, naweza sema scientist ama science ni hekima isiyo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu hayuko kwa hiyo hekima, utafanya vyako. Bwana Yesu asifiwe. Na utasema mambo yako. Kama wakati kulipata mafuriko, kulisemekana Dubai walikuwa wameanza kutengeneza mvua yao. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akaangusha yake. Mungu apewe sifa. Amen. Na mbona msimu? Haleluya. Amen. Tusomee 1 Corinthians 1:20 to 21.
Biblia inasema, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya hiyo hekima yote uliopoteza, sorry, sitatumia uliopoteza, uliosoma darasani kuwa upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, nikwambie ama nikuambie kitu kidogo siku ya leo. Wewe ulio na degree, unapohitaji jambo ama kupatwa jambo tu la kiroho, unamtafuta nani? Mchungaji. Unamtafuta Pastor Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba huna hiyo hekima ama unaweza toa hiyo jambo na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Kwa hivyo Mungu alifanya hiyo hekima ya kiduniani kuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Na akaifanya watu wa duniani wanaodhani wamepata hiyo hekima ndani mwao kuona wewe kama ubure. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee hiyo hiyo tu chapter verse 18.
Kwa neno la msalaba likaonekana kama ni upuzi. Kwa wao waaminio wanaonekana hawafai. Lugha ya Shemu wanasema ni kama ufala tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, tell your neighbor, si ufala. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ametubadilisha hivi. Nilikwambia historia ama kitabu ile, nilikuwa natafuta mali na njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona kama kutokea kupiga kuamoto, I'm sorry, kuamoto ni kama itanisaidia ama nitafunguka macho niweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona kama nikipiga pafu mbili angalau nitaweza kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo yote ilifanyika kuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali ikaona hapana, ile kiu tu niko nayo ni ya kumtafuta Bwana. Ile kiu tu niko nayo ni ya kupata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika kile chumba cha kungojea, unangojea Mungu, lakini unahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika ile hali ya kupanguzwa machozi, unahitaji hekima ili ujue uache kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulipanguzwa machozi na bado unalia. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna mambo tuliyoyatenda na wakati huu bado unaendelea kuyatenda na ingali uliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji hiyo hekima kwa kila vitengo ili ujue hutaogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Jehoshafati alipoogopa, kwa hekima niseme alitafuta Mungu. Na hii aliambiwa maadui zako venye wamejiunga. Unajiunga tuseme kwa wakati huu Somali, Uganda, Tanzania wanataka kuvamia Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaogopa kusikia hiyo habari. But yeye alienda kumtafuta Mungu, akafunga siku 3. Wewe unapopatwa na uoga huo unafanya nini? Kuendea marafiki, kusema wengine, kufanya nini? Wewe unafanya nini? Jiulize hiyo swali. Ama unatafuta hekima kwake Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye mambo kwa hekima zetu. Biblia inasema tusitumie akili zetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijaribu kusolve zile solution ama zile challenges ambazo huwa zinatupata kila wakati, mara mingi tunajipata hatutumii hekima, tunatafuta hekima ya Mungu, tunatafuta hekima za watu, tunatafuta wewe ushaipitia hii, wewe ushaisema, ushaipatana na janga kama hili, na wewe unapata huyo rafiki anaanza kukusema, baadaye unaingiza chuki. Na ni hapa kanisani kunaye anayechukia mwenziwe? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Haleluya. Nashukuru Mungu juu anayechukia mwenzake ni muuaji. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli. Acha tusome. Haya. Fungua John, First John 3:15.
Naam, Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Amen.
Sorry?
Ya, fikisha tu hapo. Tutaendelea hapo pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unayomchukia mwenzio, ujue pia unahesabiwa kuwa muuaji. Unahesabiwa wenye hawatapata uzima. Kwa hivyo tupendane. Biblia inasema upendo utastiri makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kustiri, yani utaweza kujisimamisha kwa dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Juu kama unampenda mwenziwe, huwezi msengenya. Kama unampenda mwenzako, huwezi msema sema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee 2 Corinthians 2:6-7. Yes. Tumikia Bwana.
Naam, Biblia nayo inasema na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Sorry. 1 Corinthians 2 6 to 7.
Naam, tuko hapo. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaoibatilika. 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Amen. Haleluya. Hiyo hekima Mungu alifichua kwako kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakukutafuta ama hakuwashika kwa vikundi, kujeni mkaokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwachukua kama chama. Bwana Yesu asifiwe. Alikuchukua wewe peke yako ili umtafute na ili haleluya, umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii hekima ndio tunahitaji kwa kila jambo, kwa kila ulitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi unayotenda hapa duniani, bila hekima ya Mungu huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake anasema sisi ni matawi, hakuna jambo tunaloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza nini ukiwa peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo hekima ni inatoka kwake, na tutaipata wapi? Kwa kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ni li hai na linalogawanyisha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukicheza nalo pia litawagawanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tulisome na tulielewe na tuombe hekima kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusomee Methali 1:7. Methali 1:7.
Naam, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo ili tupate maarifa ama tuweze kusurvive duniani hii, lazima tumtambue Mungu, lazima tumtafute huyu Yesu ambaye anasema tutafute ufalme wake kwanza na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi siku ya leo ama Wakristiano wengi siku ya leo tunataka tutafute ufalme wake kwanza na hatutaki utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kutafuta ufalme na hatutaki utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo haiwezekani, pia utakatifu inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu si hapa kanisani. Ati upo hapa kanisani ndio umeokoka zaidi, lakini ukishatoka kwa hiyo mlango humjui Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika tumtafute Bwana na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hiyo hekima ambayo kinywa chake kinatoa hekima, ambapo ako na maarifa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umeumbwa kwa mfano wake, umeumbwa kwa kila kitu mfano kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na mbona usifanane na yeye? Haleluya. Mbona usikuwa na hiyo maarifa? Mbona usikae kama yeye? Bwana Yesu asifiwe. Mbona atengeneze mtu ambaye hatafanana na yeye? Chenye kinatutenga kwake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kutenda dhambi ni kukosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo unayotenda ni juu huna hiyo ufahamu. Unaposengenya mwenzako ama uko ploti unafitina watu, ni juu huna ufahamu, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukia mtu ni juu huna ufahamu, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie siku ya leo tutoke na hiyo ufahamu mahali hapa. Juu amesema tuombe chochote tunachotaka naye atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee James 3:17, 13 to 17.
Naam, Biblia inasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshaye kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya ukweli. 15. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. 16.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya hapa duniani ni hekima ina wivu, wenye uchungu, ugomvi mioyoni mwenu, kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo inaletwa na hekima ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima ya Mungu ni upole, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna matunda ambayo inazaliwa na hekima ya hapa duniani. Na kwa kuwa hatusomi neno, Bwana Yesu asifiwe, hatutaelewaje hekima ya mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mmoja sahi, wewe Biblia unaiguzia hapo, hiyo ingine ni kwa view sasa. Bwana Yesu asifiwe, hadi next Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahitajika neno tulitafute, tulisome kila wakati, juu neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua mawazo yake kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inahitajika tutafute hiyo maarifa na hekima iliyo yake kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasema mstari wa 18 au wa 17, somea hapo tena msomaji.
Naam, Biblia inasema lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Amen. Hekima itokayo juu kwanza ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo wakati kwanza sikuwa napenda kuvaa suti. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwaipenda. Bwana Yesu asifiwe. Tisho, jinka, hivyo hivyo spoti. Bwana Yesu asifiwe. Nikidhani niko sawa na ile hekima ya kiduniani, kujiona mzuri, kujiona aliye na uwezo, lakini sikujua hekima na kuenda na Mungu ni kuenda na kusoma neno lake. Sikujua wakati kama huu nitakuja kusimama hapa nieleze kuhusu hekima yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu na neema yake siku ya leo nipo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imejaa rehema, imejaa mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haina fitina na haina unafiki. Kwa hivyo hii hekima tunahitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mazao mema. Tunahitaji bila kuwa sisi mioyoni mwetu hata tukimsifu inaikubalika kama dhabihu bora kwa mke Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitoa hizi sifa kwake zinakuwa manukato mazuri. Juu mioyoni mwetu tuko wasafi. Ushaijua ukuwa umetenda jambo hata kusifu huwezi. Haleluya. Wakisema rukia Bwana, wewe unashindwa utamrukia Bwana aje na ulitenda mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika tuwe wasafi kwa hii hekima yake Bwana. Tusomee Luke 15, 12:15.
Naam, Biblia inasema akawaambia, angalieni jilindeni, sorry, akawaambia angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. 16. Akamwambia mithali, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. 17. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Sorry. Sorry mtumishi, nisomee Luke 21:15.
Na tuko hapo. Kwa sababu Mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba kuna mambo ambayo yatakuja, kuna mateso mtayapitia, kunayo majaribu mtapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo itahitajika wakiwajaribu, lakini akawaambia kwamba msifikiri. So, ukisoma hapo 13 inasema nao hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Verse 14 nasema basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakachojibu. Bwana Yesu asifiwe. Mkusudie mioyo yenu kutofikiri fikiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii utokewe na jambo ama ikuwe umewekwa mahali unahitajika ujibu kesi. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kutafakari utakavyojibu, utaanza kujiwaza, utaanza kujiona kuwa duni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe, usijione mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema atawapa. Soma hiyo 15 vizuri.
Naam, Biblia inasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Amen. Hekima na maarifa na ambayo watesi wenu hawataweza kushindana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jiuliza kwa nini leo ama siku ya leo unaweza sema unapigwa na mchawi. Unaulizana nini na yeye? Wewe si wa ukoo mmoja ama ushaichukua kitu chake? Lakini hapana. Chenye anakupinga siku ya leo kwa ajili ya hiyo hekima ambacho Mungu ameweka juu yako, hiyo ambayo maarifa ambayo Mungu ameweka juu yako, hiyo baraka ambazo Mungu ameweka juu yako, hiyo ndio inafanya siku ya leo akupigane nawe. Hiyo ndio inafanya ukue katika vita. Na unapookoka usiogope vita. Hiyo ndio umeingia katika battlefield. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema vita ni vyake, atapigana kwa ajili yako na atawapa hekima ambayo watesi wenu hawataweza kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unakisoma ujue Stefano walimjaribu, walimweka katika baraza na walikuwa mahekalu, kwa hizo hekalu zao sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakashindwa, na hiyo hekima ilikuwa ndani mwake. Tusomee Act 15, Act 4. Soma Act 4:13. Sorry? Act 4:13.
Naam, Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. 14. Wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwona Petero na Yohana wanastaajabu juu wanawajua hawakuwa na maarifa. Wakikuona leo vile unavyong'aa, wanajua kweli hukusoma, uliachia shule standard 5. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua huna digrii chochote, huna kazi njema juu hukusoma, lakini Mungu ameweka maarifa ndani mwako ambayo inafanya wastaajabu. Wanajiuliza, je, ule mtu ni nani? Wataanza kukuuliza wewe ni nani? Utakapopanguzwa machozi, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati wataulizana, unamjua huyu ama ni yule mtumishi niliyoona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maarifa Mungu alipe watu wake, lakini watakuja kutambua kuwa uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na watesi wako hawatakuona tena, hawatakuweza tena, kwa ajili hiyo maarifa anayopokupa na kwa ajili unamcha. Juu chanzo cha maarifa na hekima ni kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tukitia bidii, anasema napenda wanaompenda, wanaotia bidii kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unaona kama ni bwana lala.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajaribu kudownload hekima kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kutafuta hiyo maarifa yake, na wewe ulale, hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafute Mungu kwa bidii. Juu anasema anapenda wao wanaompenda. Kwa hivyo usikae hapo umeokoka na mtafuti kwa bidii. Hujitolei, ufungi, hujaifunga, hujaiacha hata siku moja, hata break hujaiacha kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema utapigana pepo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Yes. Kanisa tutafute Mungu kwa bidii. Ukisoma Act 6:10, alimpa Stefano, alikuwa anapigwa, wamempeleka kwa baraza, bali alikuwa na hekima ambayo walijaribu vile wawezavyo kumchunguza, hachunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Madui wako siku ya leo wanakuchunguza, huchunguziki. Waambie ni hekima ya Bwana, umefichwa chini ya mabawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea ndani ya uvuli wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema pia ataagaza macho yako utayaona watesi wako akiwafuruga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili yako atakutetea. Tusomee 16, Acts 6:10.
Naam, Biblia inasema lakini hakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesimama naye, aliyesema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo roho alikuwa ndani ya Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wasiweze kushindana ama kutabua ama kuweza kushindana na hiyo roho aliyo ndani mwako na hiyo hekima Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hekima tutaipata kumtafuta Bwana na kumtafuta Bwana kwa ukweli. Hii hekima pia iko na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya Yesu, alikuwa kuwa na kibali, akipendwa na watu, hakuwa tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alipendwa na watu na Mungu. Kwa hivyo kibali inafanya siku ya leo pia upendeke. Kibali ama hekima itafanya upate kibali hadi penye unataka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna achwa mtu aliye na hekima ya kiduniani, wewe unachukuliwa na inakuwa miujiza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tumtafute Bwana na hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu wake. Tusomee Luke 2:40.
Biblia inasema
Sorry.
na Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Akakuwa akiongezeka, amejaa hekima juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa alimtumainia Mungu na pia alikuwa mwana wa Mungu aliyekuja duniani hii na mwili ili akajue kikwazo wewe kinamfanya usimche Mungu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kinachokuzuia usimjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunayo kibali hadi kwa watu kuwa na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa watakutafuta, watajua wewe unayo akili, watajua wewe unayo hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ama kila wakati tunapokuja hapa, huwa unasikia bishop akitoa ushuhuda. Mtu alimpigia kwa Germany. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta hekima ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati utasikia akikwambia alipigwa na mtu kutoka US ambaye anatafuta hekima ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuitishe hiyo hekima, hata utafutwe ukiitwa jambo fulani, utafutwe uwasaidie na solution, utafutwe usolve issues zenye zinawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Utafutwe useme tu neno moja wapate mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa wako na hekima ya kiduniani, bali bado macho yao yamefunikwa, wana macho na hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia saa hii mlevi pale nje ni mzuri kumpenda Mungu, anakwambia mimi nampenda. Hata mimi nilikuwa nasema hivyo, namjua Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na atakwambia shuhuda mbili tatu. Nililewa siku moja nikaaguka hivi nikaaguka hivi, baadaye nikajipata Mungu, nikajipata nyumbani, mlevi ni wa Mungu. Wewe, hiyo ni hekima ya hapo duniani. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inahitajika tutafute hekima ya Mungu. Tusomee Mathayo 22 to 29. 22
Basi.
29.
Naam, tuko hapo. Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Amen. Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua maandiko tunamjua Mungu. Tunajua ambaye alituumba akaweka nguvu na mamlaka juu ya wafalme wa angani, juu ya wafalme wa majini, juu ya wafalme wote wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapojua hayo, hakuna jambo litakalotuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunamuuliza aliyetuweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nikupe tu mfano mwingine. Unapojipata kwa hali gumu, huwa unamtafuta nani? Mtu wa kwanza anaweza kuwa Pastor Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Juu unajua hiyo hekima aliyo nayo ataweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na atakusaidia kusema ukweli, utasaidika. Atasemezana juu anajua Mungu ambaye anayetumikia. Anajua hiyo hekima kwenye ameitoa, anatambua aliye na anamwamini aliyemleta, aliyempa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida yetu si moja, ni kuwa tumepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutajazwa. Anasema yeye mchungaji wetu, hatufai kupungukiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunatoka hapa tukiwa tumejazwa. Amen. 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 Tutatoka hapa tukiwa tumejazwa tele. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Hosea 4 verse 6.
Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunapotea kwa kukataa maarifa. Huwa tunapotea kwa kukataa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ukiambia mtu pale nje okoka, kubali Yesu akuwe, umtambue kama Mungu wako ama akuongoze, akuwe Bwana wako, unapata wengi wao wanakujibu kama wanavyojua. Na kwa maarifa yao wanaweza kuambia wokovu na vita. Ui, unajua hivi. Naye hajui vita ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Amekataa maarifa, amekataa Yesu amfunze kuhusu ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake sisi hatutafuti kusoma neno lake, hatutafuti maarifa kwa kulisoma, tunatafuta ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulipotafuta hekima pale darasani ili ukuwe namba moja, ulikuwa unafanya nini? Unakula kitabu, unaweka, unaambiwa eka miguu kwa karai, kesha ukisoma. Bwana Yesu asifiwe. Nalo darasa la Yesu ni ukesha ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukeshe tukiomba, tukitafuta Mungu na hayo maarifa na hiyo hekima anayotaka kwetu sisi tutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuacha wewe na atakuacha hadi na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Na neno lake lasema anafikisha uovu hadi kizazi cha 4 na 5. Kwa hivyo utakapoacha maarifa yake ama uende kwa njia zako wewe mwenyewe, huo uovu nao mtenda, ujue hadi kwa kizazi cha ngapi? Cha 4. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana saa hii wewe una struggle juu hata babako hakuwahi kugama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipotelea kwa kanusu. Kwa hivyo wewe ndio unajitengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafuta Mungu na kumbe na utafutia hadi watoto wako. Hiyo maarifa uyapewe kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wakikua kuna hiyo maarifa, watapendwa na watu, watapata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa na uheri wa afya, na watakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tusomee Deuteronomy 4:6.
Naam, Biblia inasema, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuzishike na tukazitende. Haleluya. Tuzishike na tukazitende amri zake, sheria yake ambayo nasema ni nyororo, mzigo wake ni mrahisi na ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiushika na tukautende na tukaubebe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa watu wenye akili. Mataifa watashuhudia kwamba huyo mtu leo, huyu mtumishi wa Mungu ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Ana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipozishika kuna consequences. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunahitajika tushike hii maarifa ya Bwana kwa huduma, kwa kila pahali ambapo umewekwa, kwa kiongozi yoyote unahitajika kuwa na maarifa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzishika amri zake, hiyo pia ni kupata akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kupata ufahamu ni kuacha njia yote ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wote najua mlipata ufahamu, ndio maana yake mpo hapa mnatafuta Bwana na mpo hapa mkimrukia Bwana, kwa kuwa mnajua Mungu ambaye mnaomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutafuta maarifa ni kuishika sheria yake na kuisoma na kuitenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Methali 2:6.
Naam, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Amen. Kwa kuwa Bwana hupa watu maarifa na kinywa chake kinatoka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hupa watu wake ambao wanaoamini, ambao wanaoaminia hiyo maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo uko na hiyo maarifa. Ukimgoja Bwana akutendee jambo, uko na hiyo maarifa. Ndio maana anakuambia usiogope. Akaambia Joshua usiogope, niko nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoogopa, unaonyeshana huyo Mungu unasema uko naye si wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Juu nakwambia wewe usiogope na wewe unaogopa. Kumaanisha hiyo maarifa haimo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tutapata hiyo maarifa na kumtafuta yeye na kumcha yeye. Kwa kinywa chake chatoka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ufahamu ni kujitenga na uovu. Ufahamu ni kujitenga na matendo mabaya. Ufahamu ni kujitenga na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome hiyo Methali 8:13.
Naam, Biblia inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Amen. Anachukia hiyo uovu, majivuno, anachukia na kinywa cha ukaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni machukizo ambayo yanatutega tukose, tupate tumechukiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Atatutenga kwa hayo mambo ambayo tutayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hao wanaomchukiza Bwana, ama tuseme kinywa cha, hebu rudi hiyo verse tena.
Naam, Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Amen. Anachukia kinywa cha ukaidi, kutenda maovu na yote ambayo anayachukia hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema katika Isaia 5 mstari wa 10 na 21, ole wao walio wenye hekima katika machoni mwao mwenyewe na wenye busara katika fikira zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ole wenu unaoona uko sawa. Ole wako wewe unaojiona kuwa na maarifa. Ole wako wewe unayejiona unaweza, unayojipiga kifua kwa kuwa umefanya jambo moja ili lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka chuki na Mungu, unaweza survive kweli Mungu akikuchukia? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi. Maana anasema ambao hako na wao hawezi wazaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ni branch, Baba ni garden, wewe ni matawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwezi zaa lolote bila yeye, na kama hupo na yeye uko na ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huna roho wa Mungu uko na ule roho mwingine wa ule side nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mawili, uwe na roho wa Mungu ama uwe na roho ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusijidanganye ati siendi kanisa mimi ni pagan. Halo, hakuna roho ya pagan. Roho ni ule mwingine wa ule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Na atakutumia kikudanganya upo. Haleluya. Ambapo tutafute na tujistiri na hayo mambo tusiyatende. Hayo wivu, ugomvi, kinywa cha ukaidi, uongo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Revelation 21 chapter 8. Tusomee hapo.
Naam. Biblia inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wasinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanaweza fanya ujipate ukiadikiwa hukumu pale utaadikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale yote unayowatenda, unadanganya hadi mtoto. Kama una pesa mwambie nikipata. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumuelezea, kumwahidi nitakuletea switi na ili hali utaleta. Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda ukicheka na hapo mbele nimekadanganya. Haleluya. Hatunataka akuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Huu uongo kidogo kidogo, umepigiwa simu, halo, uko wapi? Unasema niko Doni, na ili hali uko hapa Pipeline. Jameni, unasema uko Ushago, unaitishwa deni. Bwana Yesu asifiwe. Si uzime simu, usichukue hiyo simu. Bwana Yesu asifiwe. Juu usipojizuilia, hiyo ni ujanja kidogo ambayo shetani anaitumia kukuweka ama kukufanya wewe ukue umepatwa na dhambi. Juu dhambi si kile tunachokunywa, ni kile kinachotoka ndani mwetu. Unaweza kunywa maji na udanganye, umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunywa hiyo maji na utusi mtu. Haleluya. Wewe dhambi ni kile kinachotoka ndani mwetu kinatuchafua. Wewe unapodanganya unajichafua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hekima ambayo inatoka kwa Mungu haitakaa kwako. Juu na pia inakuja na Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tukijizuilia na haya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Umetumwa kwa mtu fulani, utaki kumwambia, unamuogopa. Hiyo pamoja umesikia sehemu yao ni huko. Bwana Yesu asifiwe. Tujizuilie leo, tusifanye mambo ambayo yatafanya mwisho tuishi kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema kama ni mkono utakapokuzuilia usiingie ufalme wa mbinguni, ukate. Kama ni jicho itakuzuilia usione ufalme mwingine, itoe. Kama ni mguu utakuzuilia usipate ufalme wa mbinguni, ukate. Haleluya. Jua heri kuona ufalme wa mbinguni kuliko kwenda huko kuzimu. Unasema kuna wadudu ambao hawachomeki, wadudu wanatembea kwa moto. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee Mathayo 12:34.
Naam, Biblia inasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao.
Haleluya. Nimesema Mathayo 12
32.
34.
Sorry. Naam, Biblia inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake.
Endelea.
Naam, 35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
36.
6. Basi nawaambia kila neno lisilo maana atakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwakemea Wafarisayo kwa kuwa wanasema mambo ambayo hawayatendi. Bwana Yesu asifiwe. Yale walikuwa wanayosema kinywani mwao si yale walikuwa wanakusudia moyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Na akawakemea na akasema hakuna wakati mtu mbaya atatoa mazao mazuri, na hakuna wakati mtu mzuri atatoa mambo mabaya. Kwa hivyo chochote unacho ndani mwako ndicho kinatoka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unapeana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sasa tuna uzima kwa ajili Yesu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anapeana maji ya uzima na anapeana bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu alitestify, hajauziwa chochote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hajauziwa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hajauziwa huyu Yesu. Huko kwingine aliuziwa. Aliambiwa lete dhao tukuonyeshe Mungu vile anavyotenda. Leta 200 tukufungue vifungo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na alikubali kudanganyika juu hiyo wakati nguvu ilikuwa imewekwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atawatia nguvu ya kudanganywa. Wakati huo unaomwona yule, muombee hiyo nguvu imuishe ambayo anadanganywa mahali pale. Juu ni wengi wanadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wamepotelea humo. Ni wengi wamedanganywa na wanauziwa Yesu, lakini kwamba hawana huo ufahamu, hawajui Mungu wao, hawajui kumtafuta Mungu wao. Paulo akasema na waidhini, akawaambia nimepita huku kwenu, nimepata madhabahu imeandikwa, tunaabudu Mungu tusiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema ukweli, hao watu hawakuwa wanamjua huyo Mungu wanaoabudu. Na natumai sisi wote hapa tunajua Mungu tunayeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Juu haiwezekani bila kufanyike kwako kama hujui Mungu unayeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watu wengine wanarukaruka, wewe huruki, hujui Mungu ambaye unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekupa, kunaye mtu hana miguu na anatamani amrukie huyo Mungu, na wewe hutaki kuruka, una nguvu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu hana hiyo wakati, hawezi weza kumwimbia Mungu, Ako pale kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapojua Mungu ambaye tunatambua, tunaabudu, mambo makuu yatatendeka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasifu kwa roho na kweli. Juu Biblia inasema anatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafute huyu Mungu na tupende kujua uwezo wake. Alijifunua kwa Musa kwa njia yake na Wanaisraeli na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Act 17:23. Before that, acha tusome hii 36. Matthew 12:36.
Naam, Biblia inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana utakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili nikipita nikisoma Biblia pia ilinipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo huwa tunayanena. Hata wewe ulipo, hata wakati kama huu, hata maybe hiyo wakati mwingine ulikuwa hapo. Kuna maneno maybe uliyanena. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yanaweza toa hukumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila neno utakalolinena litakuwa na hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuchunguza. Ndio anasema ulimi wako uchunge sana. Unaweza utumia kukasa familia yako, unaweza utumia kufanya mambo ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maneno yatakuwa hukumu kwako, yatatolewa hesabu yake. Hiyo ulitusi watu, hiyo ulisengenya, hayo maneno pia yako na hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno ambayo tunayowatoka yawe manufaa, yawe maarifa, yawe kama hekima kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yawe wasaidizi, yawe ya usaidizi kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hiyo Acts 17 verse 23.
Naam, Biblia inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirieni. Samahani. Basi mimi nawahubirini habari zake, yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Amen. Tunaweza kuwa tunaabudu Mungu tusiyemjua. Yehoshafati alijua Mungu wake. Wakati alipatwa na hofu na akaogopa, alitafuta huo Mungu kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafuta, akafunga kwa ajili aliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika walienda wakasifu. Walikuwa alipata maarifa kutoka kwa Mungu ambao mwelekezo watakao mfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na alijua ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kama humjui Mungu ambao unamtumikia, hata kutoa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutoa sadaka ni goli. Bwana Yesu asifiwe. Solomoni before hata Mungu ashuke ampe hiyo hekima zaidi, alitoa kafara ya ng'ombe 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu ng'ombe 1,000 kwa service moja ni kama pesa ngapi? Ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe 50 unaiomba change. Bwana Yesu asifiwe. Umpe mtoto bao, uende bao na yeye 10. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha Mungu wako unamjua hivyo design. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hata fungu la 10 hatutaki kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Najua hapo siwafurahishi sana hapo kwa kutoa. Najua sina wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hata msiposema amina nitasema amen. Amen. Kwa hivyo tunafaa tutafute huyo Mungu, tumjue na ukuu wake. Na alipomtolea Mungu kafara hizo ng'ombe 10, Mungu aliguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo anaweza guzwa na utoaji wako kwa kujitolea na moyo wako.
Ashuke akuulize leo, Kalo, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Alishuka akaambia Solomoni, nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Na juu Solomoni alikuwa akijua kumcha Mungu, alifunzwa na babake Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo pia sisi tufunze watoto wetu kumcha Mungu na kumwogopa Mungu. Kesho wanaweza pata mahali watushikilie mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo topic tutaacha kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome verse mbili hivi. Tusome katika Waefeso 5:15.
Naam. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Amen. Tuangalie jinsi tunavyonenda. Paulo kaambia wa Efeso waangalie jinsi wanavyonenda. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wanavyolea watoto wao. Mordekai alilea Esther kwa maarifa, na yale mambo ambayo Mordekai aliambia Esther, Esther aliyashika. Biblia inasema hadi ile wakati alipata kibali kwa mfalme, alikuwa anashika maagizo ambayo Mordekai alimwambia akiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunayo hekima tunaweza gawa pia kwa watoto wetu na ambao wataishika. Siku ya leo mimi niliambiwa na mama kuhusu huyu Mungu, bali hata kama nilienda njia zangu, kuna wakati nilikuwa na tafakari yale maneno ya mama, nikataka kujua huyu Mungu wa mama yangu anaweza nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika leo namuona. Bwana Yesu asifiwe. Na naona hayo mambo ambayo nilikuwa nikiambiwa huwa nayatumia sometimes hapa. Biblia inasema katika Methali 3, uyashike maagizo yangu, uyafunge shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maagizo utayashika aje kama humchi Mungu, kama humwogopi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tusomee John 4 verse 23. Tumaliza na hiyo.
Naam. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu. Siku ipo na ndio hii. Walimwabudu kupitia milima. Mwanamke Msamaria akaambia Yesu, sisi hatuendi hekalu kama nyinyi Wayahudi, tunamwabudu Mungu kupitia huu mlima. Lakini Yesu akamjibu akamwambia, kunao wakati Mungu ni roho, kunao wakati utafika wamwabudu halisi watamwabudu kwa roho na kweli, na wamwabudu halisi ni hao ambao wanamjua. Mnaabudu Mungu mgani? Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunajua sisi tunamwabudu mgani, ambaye anayo hiyo hekima, ambaye kwa dunia hii yeye ndiye aliyeweka misingi, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute huyu Mungu na uweza wake na ukuu wake, kwa kuwa maana yeye ndiye aliumba sisi. Sisi sote ni mali yake. Chochote amekupa ni mali yake. Cha muhimu ni kunyenyekea chini ya miguu yake. Tukapate kusimama. Amen. Thank you Jesus. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue,
Uongezeke Yesu.
Uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue,
Wewe
uongezeke.
Unaweza kuwa upo mahali pale unataka Mungu aongezeke ndani mwako, unataka hii hekima yake iongezeke ndani mwako. Anasema anaona mioyoni mwetu, yeye ndio huchunguza mioyo mwetu, na moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuficha. Usifiche, juu huwezi mficha lolote, yeye anayajua yote. Ningekuomba kama upo mahali pale ukapate kukaribia hapa mbele, tukapate kuomba pamoja, kumwamini huyo Mungu mkuu, Mungu wa matendo, akaongezeke ndani mwetu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Tukiimba kama uko mahali pale,
wewe
wewe unayejijua kwa nafsi yako, aidha umepungukiwa, na nasema tusipungukiwe na lolote.
Wewe
Uongezeke. Baba, nakushukuru.
Uongezeke
Uongezeke. Wewe. Father, in the mighty name of Jesus, we give thanks, honor and glory unto you, Father. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa falme. Hakuna mwenye uwezo kama wako. Siku ya leo umetufundisha kuhusu hekima itokayo kwako, hekima ambayo ni wanyama wa ulimwengu, hekima ambayo inaheshimisha watu, hekima ambayo inatufunza mengi, ambayo tukikutambua wewe, tukuabudu kwa roho na kweli, kuna milango ambayo itafunguka maishani mwetu. Siku ya leo tunakukaribisha maishani mwetu. Ongezeka, sisi tupungue. Ongezeka, sisi tukosekane. Uinuliwe, sisi tukosekane, mfalme wa falme. Tunapotembea wewe unaonekana kwa kila jambo, Mungu unaonekana, sisi tukosekane. Mfalme wa falme, tunakukaribisha wewe mweza wa yote, tunakutukuza juu hakuna jambo lililoshindwa. Wewe ni mkuu juu ya wote walio na muhimu kwa dunia hii. Uliweka na misingi yako na hekima yako ukaiweka jinsi wewe upendavyo. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya watu wako hawa. Mfalme wa falme, wamesikia neno lako kadiri na mapenzi yako. Mfalme, ni wewe utende ndani mwao, kapate kuingia. Wamefungua mioyo yao, ukapate kuingia, ukatende mema. Na ulipokaribishwa Mfalme, ulitenda mema. Thank you, Jesus. We give you glory and honor.